Mifuko ya plastiki au nailoni ni ile mifuko inayotengenezwa kutokana na plastiki ambayo inatumika kama vifungashio vya bidhaa mbalimbali. Mifuko ya plastiki ina madhara makubwa katika mazingira na afya za binadamu. Kiafya, mifuko hii ikichomwa, kwa sababu huwa ina viambata vyenye sumu kama madini tembo au heavy metals. Haya madini yanasababisha maradhi kama ya kansa za aina mbalimbali. Pia hewa itokanayo na uchomaji ovyo wa mifuko hii ya plastiki, kuna aina ya hewa inaitwa dioxins. Hii ni sababu kubwa ya kuleta kansa za aina mbalimbali. Kimazingira, mifuko hii kama mnavyojua haiozi, inaweza kuchukua miaka mingi sana bila kuoza. Kwa hiyo mifuko hii kwanza haipendezeshi mandhari ikirukaruka ovyo ovyo. Tatu, mifuko hii huweza kuziba mitaro ya maji, na mifuko hii isipooza na kuweka kiasi kubwa cha maji inaweza kuwa mazalia ya mbu. Kwa hiyo madhara yake yanaweza kuwa mafuriko na magonjwa ya mlipuko. Serikali imejaribu kuongeza unene wa mifuko ya plastiki ili iweze kurejelezwa kirahisi, lakini ili zoezi limeshindikana kwa sababu ni halitekelezeki. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kanuni inayokuja kama mnavyojua kwamba mwezi Januari, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ndio utakuwa mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini wakati huo tunategemea kuwa na mifuko inayooza aidha kutokana na karatasi au kutokana na materials, bidhaa ambazo inaweza kuoza. Kwa hiyo mifuko mbadala inatakiwa ni ile yenye uwezo wa kuoza au ambayo inaweza kutumika kwa mara nyingi zaidi kabla ya kutupwa kwenye majalala. Na lazima taratibu tuanze kubadilika kutoka kwenye kutumia mifuko ambayo inaoza na kuleta madhara na kuingia kwenye mifuko ambayo inaweza kuoza kiurahisi. Kwa hiyo Tanzania tujiandae kwa hilo ili tuweze kutumia mifuko ambayo haina madhara kwa afya na mazingira ya nchi yetu.